Tukielekea kule kaunti ya Uasin Gishu ambapo viongozi wa kisiasa waliungana na wenyeji katika sehemu za kanisa na burudani ili kukaribisha mwaka mpya wa 2024, kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa maeneo hayo Lois Ongoi.
Katika kanisa la AIC Fellowship, baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu waliungana na viongozi wa kisiasa katika nyimbo, mahubiri na maombi, ikiwa ni njia walioipendelea kuukaribisha mwaka mpya wa 2024.
I want to trust God that 2024 will be a year of great success. And I'm happy for Kilimo. Kilimo, I met this man and many other young people, but the way they're preaching nowadays, it's like Jesus is coming any time from now. But before he comes, we are ready to serve the people of Uasin Gishu.
If there will be nobody who will speak for you in 2024, may the God of heaven speak for you.
Hapa mafunzo ya Kikristo yalitolewa na viongozi wa kidini na ambayo yaliwatia moyo wa Kenya kutoka Uasin Gishu kwamba mwaka mpya utajawa na mafanikio.
So 2024 tunataka ikuwe mwaka wa kazi na mwaka wa matunda na mwaka wa mafanikio na mwaka ambao tutakuwa na imani ya kutosha ili tuweze kwenda mbele.
Na kama ilivyo ada, viongozi wa kisiasa walitumia jukwaa hili kusema siasa baada ya ibada ya kanisa kukamilika.
Opposition has a role just to criticize the policy of the government, but not to lead people to maandamano again. And if you want to lead people to maandamano, what would you say about Ethiopia now that is closing up? So we want to say, let's give time to the president.
It's now clear and evident to Kenyans that we have an opposition who have lacked ideas. The only thing they are dreaming about is all power and politics.
I would want to urge the opposition of this country and the Right Honorable former Prime Minister, Honorable Raila Odinga, that going back to demonstrations will not in any way either improve the economy of this nation or bring the cost of living down. We would appreciate the opposition doing their work at the floor of parliament.
Baadaye Wakristo walioungama hapa waliendeleza maombi na sherehe za mwaka mpya, na kila mmoja aliondoka alipotosheka na sherehe hizi kwa hiari yake. Lois Ongoi, NTV, Eldoret.